Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Shosho alijaribu kunifunza Kikuyu kusema Bwana asifiwe, nimesahau. Omwami afume.
Afume lukali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme mambo machache siku ya leo kutoka kwa neno la Mungu. Jambo la kwanza ambaye nataka nikuulize, je, kitu gani ni ya muhimu sana kwa maisha yako na hata pia kwa huduma yako ambaye ukikosa kutakuwa na changamoto? Kitu gani ni cha muhimu sana kwa maisha yako hata kwa huduma yako ambaye ukikosa utakuwa na changamoto? Mtu mwingine akasema ya kwamba padri, hiyo ni swali rahisi sana. Kitu ambacho mtu akikosa atakuwa na changamoto ni pesa. Pesa, chisenti, pesa. Na wanasemanga pesa ni sabuni ya roho. Kwanza sai wakati bei ya mahindi ni shilingi 4,700, mtu pesa imeingia kwa kichwa, anasema nitakupiga nikulipe. Pesa sio shida, shida ni namna ya kutumia. Wacha ukute mwezi wa tano kifua imekunjana sasa kama ya kuku, hana namna tena. Kumbe hata pesa inakusaidia tu kwa siku chache, lakini hata haiwezi tatua shida zote. Mtu mmoja akaandika, pesa inaweza kukununulia kitanda lakini haitakupa usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Pesa, akasema ya kwamba pesa inaweza kukupatia tikiti ya kwenda nchi yoyote isipokuwa mbinguni. Hata pesa si chenye tunahitaji sana. Wengine wakasema kwa hii huduma kitu unahitaji mpya ni gari mpya au pikipiki mpya. Na ukipata pikipiki mpya au gari mpya ama mimi baiskeli mpya, wakinunulia baiskeli mpya nitafanya pastro zaidi. Lakini hata ukipata baiskeli mpya na hujajitolea hautaendelea na huduma. Nimewahi ona leida moja alinunuliwa baiskeli mpya aende kufanya huduma zaidi, na baadaye akachukua hiyo baiskeli akaiweka Kenya Runda, akakuwa akisafirishia mahindi na akaacha huduma. Mwishowe akafunga biashara ya mahindi na akauza pikipiki, baiskeli, na hata akaacha huduma. Je, ni nini tunahitaji zaidi kwa maisha na kwa huduma? Wengine wanasema kufurahisha watu. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa akiitwa Martha. Martha akapata mgeni mkubwa anaitwa Yesu Kristo, na dada yake ambaye anaitwa Maria. Maria akakaa chini miguuni pa Yesu Kristo apokee hekima kutoka kwa Yesu Kristo. Martha akashughulika na mambo mengine na akakuja kumwambia Yesu, mwambie dada yangu, mwambie dada yangu akuje anisaidie. Akasema amechagua kilicho bora, kuketi chini na kusikiliza neno la Mungu. Somo letu la kwanza leo tulisomewa kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 3, inaandika hadithi kuhusu Suleimani alipofanywa kuwa mfalme. Na Suleimani alipofanywa kuwa mfalme, yeye akaoa binti wa Farao, na baadaye akakuwa akitoa dhabihu. Na siku moja Mungu akamjia usiku, akamuuliza, nikupe nini? Akasema, nipe hekima ya kuweza kusikia na kupambanua mabaya na maovu na ya kuongoza watu. Mungu akamwambia, umeniuliza kitu ya muhimu sana, umetafuta kitu ya maana, hekima ya Mungu. Sitakupa hekima peke yake, nitakupa fedha na utajiri na vitu vingine vyote. Leo nataka kusema kitabu cha Wafalme kiliandikwa na nabii Yeremia, hukumbusha watu taifa la Israeli lilokuwa limegawanyika, wakumbusha ukitii Mungu utabarikiwa, lakini ukikosa kutii Mungu hakuna baraka. Leo katika hadithi ya Suleimani anatufunza kitu cha muhimu kushinda kitu kingine, vitu vingine vyote kwa maisha, kwa huduma, kwa familia, Ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ukiwa naye umepata vitu vingine vyote. Hata ukiwa na pesa, ukiwa na mali na ukose hekima ya Mungu, wewe hautafika popote. Unaweza kuwa umetangulia, unaweza kuwa na mali. Angalia watu wote duniani ambao walikosa hekima ya Mungu hawakufika popote. Kichwa cha mahubiri yangu, unahitaji hekima ya Mungu kushinda vitu vingine vyote dunia hii, hasa wakati huu wa Disemba na msimu huu wa mavuno, unahitaji hekima ya Mungu. Kitu cha kwanza kabla sijasema sifa za hekima ya Mungu, hekima ya mwanadamu. Suleimani alikuwa na hekima ya mwanadamu. Yeye akaenda akaoa binti wa Farao. Misri ilikuwa ni nchi ambayo inatawala. Alijua akioa binti ya Farao, yeye atakuwa kati ya watu matajiri. Akajiona na hekima yake kama binadamu. Lakini unajua kwamba Suleimani alioa mpaka akafikisha wamama 700 na wakamfanya akaacha kumwabudu Mungu na ufalme wake ukagawanywa. Hekima ya binadamu, unaweza kufurahia kudanganya mtu. Juzi tulipokuwa na mchungaji, wengine wakasema nyinyi wachungaji hamuna hekima. Mahindi hawatengenezangi hivi, iko vile wanafanyanga, wanapiganga mix. Hekima ya mwanadamu. Mix ni kufanyaje? Akaniambia wewe mchungaji haujui, unaenda unatafuta maozo nusu. Tena hii mahindi yako ni safi ya Mount Elgon, chukua ingine nusu, changanya, alafu unaweka Nova, na mtu akikuja kuuma anasikia ni sawa, na unauza unapata pesa mingi. Unaweza kuwa mbele kwa hekima ya binadamu kama Suleimani, lakini mwishowe utaanguka. Unaweza kuwa na hekima ya kukoroga gorogoro. Kitambo watu walikuwa wanapiga gorogoro mangumi na mateke mpaka inakaa namna hii. Akienda kupima gorogoro moja unashangaa ni gorogoro moja na nusu. Watu wenye walikuwa na hekima ya gorogoro wako wapi? Wote ni fukara siku hizi, kwa sababu hekima ya mwanadamu haikufikishi peke yake popote. Unaweza kuwa na hekima ya kudanganya, hekima ya kuchukulia watu vitu, lakini hekima ya mwanadamu haikufikishi popote. Leo nataka kuongea kuhusu hekima ya Mungu. Hekima ya mwanadamu ndio ilifanya Suleimani akamwacha Mungu, ufalme wake ukagawanyika. Ukiwa na hekima ya mwanadamu, hata ile kidogo ambayo uko naye itapotea. Lakini hekima ya Mungu iko na sifa tatu peke yake. Jambo la kwanza, hekima ya Mungu inakufanya utambue wewe ni nani. Suleimani Mungu alipomjia akasema ni mimi mtumishi, na akatambua wewe ndiye uliniweka kuwa mfalme. Hekima ya Mungu inakufanya utambue bila Mungu wewe sio kitu. Haijalishi kwa mavuno yako, bila Mungu wewe haungevuna. Mwaka huu watu walisema hatutavuna, lakini Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Hata wengine walipanda bila mbolea na hata top dressing, na Mungu akalete mvua ambaye ilitoshana, sio mingi sana na sio kidogo sana, mpaka tumevuna. Hekima ya Mungu inakufanya utambue penye uko ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia siku moja mzee mmoja aliitwa kufanya harambee, alikuwa tajiri anapaa. Akaambia watu, nyinyi watu wa kanisa mko na shida sana. Mimi nimekuwa nimechelewa kwa hii harambee yenu, nimekuwa nikiokota okota pesa kwa mabaa yangu nilete hapa. Nyinyi hamna chochote na mnaomba kila siku, lakini kwa sababu mmeniita, wacha nitoe. Haikupita muda, hiyo vitu zake zote zikasambaratika. Alisahau. Hekima ya Mungu inakufanya utambue penye nimefika ni kwa neema ya Mungu. Kama ni ndoa ni kwa neema ya Mungu. Kama ni watoto kufanikiwa ni kwa neema ya Mungu. Kama bado hujauza shamba yako ni kwa neema ya Mungu. Kama Neema ya Mungu. Hekima inatambua penye umefika ni kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hekima ya Mungu inakufanya utambue wewe tu si kwa uwezo wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Suleimani akasema, ingawa mimi ni mfalme, lakini mimi ni mtumishi wako. Popote uliko wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa Mothers Union wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Leirida ni mtumishi wa Mungu, padri ni mtumishi wa Mungu, askofu ni mtumishi wa Mungu, sote ni watumishi wa Mungu. Hekima ya Mungu inakufanya ujue wewe ni mtumishi. Jambo la tatu, hekima ya Mungu inakufanya kujua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi na ni kwa neema ya Mungu ndio nimeokolewa. Kila siku nikija nakuja kutubu, tukisema ya kwamba Waanglikana wanasemanga, tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Hekima ya Mungu inakufanya ujue ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, niko hapa kwa neema ya Mungu peke yake. Siku moja Leirida moja alikuja kuniongelesha huko nyumbani Kipsikrok asubuhi, akaniambia, padri, hii programu yetu ninaona iko na shida fulani. Nikamwambia, kwa nini? Unajua ibada ya zamani tulikuwa tukianzanga kusema mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliotenda na kutenda yaliyo halali na ya haki, ataiponya roho yake nayo itakuwa hai. Akaniambia, huyu mtu mwovu ni nani? Anaambiwanga kila siku na asikii. Jumapili ijayo utarudia kumwambia mchungaji, huyu mtu mwovu ni nani? Tufukuze yeye kanisani. Nikamwambia hatuwezi fukuze yeye kwa sababu ni mimi na wewe. Tunakumbushwa kila siku ni kwa neema.
Kwa neema.
Hekima ya Mungu inakufanya ujue penye uko. Jambo la pili, hekima ya Mungu inakufanya umtangulishe Mungu na wengine ndio ujifuate mwenyewe. Suleimani akaulizwa na Mungu, wewe unataka nini? Hebu ulisikia kama ingekuwa Mkenya sasa akiulizwa unataka nini? Mungu akikuuliza leo unataka nini, utamwambia nini?
Dunia mzima.
Wengine wanasema pesa, wengine watasema nini, simu kubwa kama hii kanisa, wengine watasema nini, mahindi mingi. Mungu tusaidie, na hata nitapiga mix yenye utanipea kama ni Mkenya. Lakini nauliza wewe, ukiulizwa unataka nini? Yeye akatangulisha Mungu kwanza, akasema nipe hekima, nipe hekima ya kuamua na kuongoza watu wako vizuri. Hekima ya Mungu inakufanya umtangulishe Mungu mbele. Wakati huu sijui hekima ya Mungu itakuongozaje. Nashukuru Mungu imewaongoza. Unajua, kwa miaka ingine yote mimi nimekuwa padri zaidi ya miaka 20. Ndio kwa sababu naitwa Archdeacon, kwa sababu ni padri mzee. Sijawahi ona bei ya mahindi imefika 4,500. Yaani hata imelete majaribu kwa kutoa mavuno, kwa sababu kama unatoa gunia 10 ni pesa ngapi?
45,000.
45,000. Na yote 10 iende. Unajua saa zingine hekima ya mwanadamu inakuja. Kama nikipiga hesabu, afadhali nipatie watu wa kanisa 10,000 tu peke yake, 45,000 hivyo tu imeenda. Lakini hekima ya Mungu inakufanya unatangulisha Mungu namba 1, halafu unatangulisha wengine, halafu baadaye unajimalizia mwenyewe.
1.
Na unajua watu ambao wanatangulisha Mungu, mwishowe Mungu anawabariki zaidi. Ninaomba hekima ya Mungu ikufanye utangulishe wengine mbele. Kabla hatujaingia kwa mambo mengine, utangulishe Mungu mbele, utangulishe wengine. Suleimani alipewa hekima, aliomba hekima ya kusikia wengine. Mungu atusaidie tuwe na nafasi ya kusikia wengine. Unajua tunaweza kuwa tukikaa kwa familia moja, lakini haujachukua nafasi ya kusikia mwingine. Ya pili, Mungu atupe hekima ya kuongoza wengine kutokea kwa familia na hata kujiongoza sisi.
Wenyewe na kupambanua maovu na mabaya. Mungu atusaidie, atupe hekima ya kutangulisha wengine mbele kama Suleimani alipoomba, ninapoongoza wengine, Mungu nisaidie niongoze kwa hekima. Hakutaka cheo tu peke yake, yeye alitaka hekima ya kutumikia Mungu. Na Mungu akasema, kwa sababu umeomba, nitakuongezea na hata na mengine. Lakini ukitangulisha mengine na Mungu mwisho, hata yenye uko naye itapunguzwa. Lakini ukitangulisha Mungu mbele, hata mengine atakuzidishia. Mungu atusaidie tuwe na hekima ya Mwenyezi Mungu ambaye inamtangulisha Mungu mbele, halafu inatangulisha wengine, na mwishowe wewe ukijiweka hapo, Mungu atazidi kukubariki. Jambo la tatu na la mwisho, hekima ya Mungu inatufanya tuwe karibu na Mungu. Baada ya Suleimani Mungu kujibu yeye maombi yake na kumpa mali, pahali pa kwanza alikanyaga ni kwa hekalu kutoa dhabihu. Baada ya Mungu kukufanyia jambo, hekima ya Mungu inakufanya wewe pamoja na mimi kumkaribia Bwana katika madhabahu. Kitu cha kwanza alipokaribia Mungu ni kwa kuomba. Kila siku ninakuomba hekima ya Mungu ikusaidie uombe kabla hujaamuka na kuenda shughuli zako. Omba bila kukoma. Katika maombi Mungu huongoza watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema juzi, wakati mwingi Wakristo wengi wanaombanga tu saa ya mboga na ugali, na saa ile nyingine ndiye kusuma amen. Hata saa ya kuomba ya kulala hawaombi, wanaruka tu kwa kitanda chwap, na asubuhi anaamuka fwap. Yaani Mungu wake ni mboga na ugali peke yake. Mungu atusaidie tuwe na hekima ya kuomba kila siku, kuombea watoto wetu, na utaona kuna mabadiliko. Sijui kama umewahi gundua baada ya padri kufanya pastoria kuombea watu, hata mimi nimegundua baada ya kuombea Mkristo sijawahi ona boma imebakia vile ilivyo. Kuna baraka tofauti. Ukiomba Mungu, Mungu hutenda kazi. Mungu akusaidie. Ndio ni vizuri, kuna baraka kukaribisha watumishi wa Mungu. Ni leirida, ni mzee wa kanisa, akikuja kuomba kuna kitu kinafanyika. Mungu hutenda jambo. Jambo la pili, hekima ya Mungu sio kuomba peke yake, pia kwa kujitolea, kama vile tumejitolea mavuno na matoleo mengine yote. Mungu wa amani akubariki pahali ambapo uko, akupe hekima sio ya wanadamu, akupe hekima ya Mungu. Na hekima hii ya Mungu inakufanya ujue penye uko unahitaji Mungu. Hekima hii inakufanya utambulishe Mungu na wengine, alafu wewe unakuwa nyuma. Hekima ya Mwenyezi Mungu inakufanya wewe umkaribie Bwana kwa kuomba na kwa kujitolea. Sijui kama leo utaondoka nyumbani na hekima ya Mwenyezi Mungu. Hekima ya Mwenyezi Mungu inakufanya hata ukiwa mgonjwa, unajua daktari anatibu, lakini Mungu anaponya. Hata ukisumbuka, unajua hakuna neno lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kama tuna hekima ya Mwenyezi Mungu, tumtafute yeye. Kama kuna yote anahisi anahitaji niombe pamoja naye, simama pahali ambapo uko na nitakuweka mbele za Mwenyezi Mungu. Hekima ni kutambua Mungu ndiye mweza